Msichana wa kazi ameanza mchezo ingine yenye mi sifurahii. Na akiendelea hivi, mimi naona nikimwambia tu apack vitu zake aende. Now, jana ilikuwa ni siku yake ya kufua. Alisema atakuwa anafua on Saturday, ndio Sunday anaenda out ama anaenda ama anatulia tu. But since hana watu huku Nairobi sana, alisema Saturday atakuwa anakaa kwa nyumba. But pia alikuwa amesema tumpeleke Uhuru Park. Anyway, tuyaache hayo ya Uhuru Park. So jana venye alifua nguo akaanika, mi nikakuwa tu natembea kwa balcony niende nitulie tu at least nipigwe pigwe na kiubaridi kidogo. Kuenda nikaangalia nikashindwa, ai, kwani nini inaendelea kwa nguo? Cause mimi najua venye madamu nguo zake za ndani venye zinakaa, nazijua, as in nazijua. So penye long yangu imeanikwa, napata kuna panti imeanikwa juu na si panti ya madamu. Another thing, madamu haezi pea msichana wa kazi panti zake aanike. So nguo yangu, longi yangu imeanikwa na panti ya msichana wa kazi. Yeye ameanika sasa juu ya longi yangu, as in longi yangu iko chini, anakuja naanika juu panti yake. Penye t-shirt zangu ama shati zangu ziko, anakuja naanika nini? Bra yake. Nikashindwa, ai, mbona anafanya hivi? Longi na panti, t-shirt na bra. Hapana. Nikasema no, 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 hii ikabidi nimeambia nani? My wife. My wife akamuita, akamuuliza mbona unafanya hivi? Akasema amefanya hivyo ndio kama kuna shida yoyote, as in kama tunafikiria kumfuta kazi tusimfute. Ah, no, something is not adding up. Huyu msichana kuna kitu anajaribu kufanya hapo. No, no, no.